Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sio mchongo wangu, sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Fanya poa Linex Mjeda, inakuwaje bro?
Gucci Gucci Gucci.
Tuko poa.
Fresh fresh.
Hebu tuambie, ulifikiri labda kuna haja gani ya kuja na EP safari hii?
Mimi sijatoa EP, nimetoa tatu za Mjeda. Kwa sababu kila mtu akiwa anatoa nyimbo zaidi ya moja anasema anatoa EP.
Kama EP.
Mwingine hata ukimwambia kirefu cha EP ajui. Umeelewa? Kuna watu niko nasikia anasema natoa EP, lakini ukimwambia niambie maana kirefu cha EP ni nini ajui. Umeelewa? Kwa sababu EP ninachokijua mimi ni mabaki, ni masalia ya kwenye album. Umeelewa? Kwa hiyo sasa yani masalia ya ngoma zimebakia kwenye album ndio unaweza kuziita EP. Sasa mimi kama sijakuwa kwenye plan ya kutoa album, siwezi kusema natoa EP. Mimi nimetoa tatu za Mjeda, sijatoa EP.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumefanya wonders kidogo, kulikuwa kuna ukimya kimya, lakini tumeona umefanya show back in the days, mpaka hivi sasa unafanya show. Hebu tuambie, sasa hivi hili jambo linavyoenda Blaza Mjeda, unafikiri kitu gani ambacho kimemiss kwenye muziki wetu?
Isiyo competition ya watu, yani mtu fulani na mtu fulani ndo wanakuwa, yani majina yao ndo wanakuwa na competition. No. Yani iwe ngoma ndo zina compete, yani kwamba yani ndo zinashindanishwa kwamba bwana ngoma fulani ngoma fulani ya fulani na fulani na fulani. Isiwe watu fulani kwamba bwana huyu na huyu unawaonaje, isiwe hivyo. Iwe mziki, yani watu washindanishwe kwenye ngoma, sio kwenye story au kwenye majina ya watu au watu binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kumekuwa kuna hizi story kwamba nowadays kuna watu wanadhani kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava kumekuwa na ile style ya bubblegum music kwamba kama Big G hivi tunatafuna and then tunatupa. Hii ni story ambayo nilipiga pia na legend producer mmoja alisema design kwamba kuna bubblegum sana music. Unafikiri ni utandawazi unataka hivi muziki usiishi muda mrefu ama ni soko tu limebadilika?
Watu nadhani labda kwa sababu watu wamefocus zaidi kwenye kuandika ngoma ambazo zinaenda na wakati. Na wimbo ukiandika wimbo kwa mfano sasa hivi labda kuna neno limehit labda Mlimani City, ukaliimbia wimbo, si ndio limehit ile neno? Likifa lile neno na ule wimbo unakufa. Kwa hiyo inabidi watu waache kuandika tu wimbo kwa sababu ya neno au wakati ambao upo. Watu wafikirie pia kwamba kuna ngoma ambazo inabidi wafanye zikasababisha waendelee kuishi. Unajua muziki mzuri ni hazina. Mimi nimekaa miaka kibao sijatoa ngoma, sijakaa kwenye top 20 radio yoyote, lakini nilikuwa nafanya shows tena corporate shows kwa sababu ya hazina ya muziki wangu nilofanya. Nimefanya muziki wa kuishi. Ukisikia Mama Halima leo ni kama imetoka jana, ukisikia Mwasubira kama imetoka jana, ukisikia Ifola kama imetoka juzi, ukisikia Salima kama imetoka juzi, vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo labda kwa wasanii ambao ni wapya na ambao wanakuja kwenye game sasa hii na wanafanya vizuri, kwa ushauri au kwa kuwakumbusha tu ni kwamba wakiangalia trending music tu, maisha ya sanaa yao yatakuwa mafupi, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya wasanii wametoa hit moja mbili, umsikii tena, unajiuliza why huyu ameshindwa kuendelea kufanya game na aliweza kufanya muziki vizuri. Ni kwa sababu ya kuwaza kwamba nikiimba hichi kitu ambacho kiko kwa sasa hivi ndio kipo kwenye trend, ndio nitaweza kunini kukaa kwenye muziki. Kwa hiyo lazima watu wafikirie pia watu kwamba, na watu pia katika kuandika lazima waangalie generation, kwamba unapoandika wimbo wako unaangalia unalenga generation gani. Kwa mfano mimi ninajitahidi katika kuandika kwangu, najitahidi kuangalia mimi na mashabiki ambao sio era yangu kabisa, sio wakati wangu wakati mimi natoka. Kwa hiyo namwangalia yule nampata vipi, namwangalia huyu ambaye ni era yangu, namwangalia na mimi na era ambazo ziko mbele yangu mimi, yani watu wana umri mkubwa. Kwa hiyo unaangalia hizo era zote tatu, ya kwako, ambayo iko nyuma yako, ya kwako na ile ambayo iko mbele yako. Unabidi ucheze nao. Ukicheza nazo hizo basi naamini mimi lazima utengeneze wimbo ambao utaishi milele.
Okay, sawa.
Yeah.
Hebu tuangalie back in the days wakati hizi trending hazijaingia kwamba msanii mkali lazima tumdefine kwa trending, kulikuwa kuna tuzo, lakini nowadays kumekuwa kwamba ngoma ikikaa trending basi ni msanii mkali. Kwako wewe unamdefine vipi msanii mkali? Kama mashabiki, yani kama kuna hii style ukikaa trending ndio wewe ndio msanii mkali.
Trending sio kwamba wewe ndo msanii mkali, sio kweli. Kwa sababu ngoja nikuibie siri moja. Tanzania ina watu karibia milioni 60 na sio wote kwamba wana uwezo wa kustream au wana uwezo kwenda YouTube. Sio wote kwamba wana smartphone. Kuna aina, kwa mfano mimi namshukuru Mungu kwamba ngoma zangu ambazo nimetoa tatu za Mjeda zimeanzia street, ndo naziona zinakuja sasa hivi kwenye watu kustream na nini, naona zinaenda vizuri. Kwa hiyo kuna watu wako mtaani ambao tena wale ndio huwa wanalipa vingilio, unajua kwenye show zetu. Wao ndio mabingwa kabisa wa kulipa vingilio. Kwa hiyo mimi mtu akiwa on trend, sijui akiwa amekaa sijui namba 1 namba ngapi kwenye trend sijui YouTube, mimi unibabaishi kitu chochote wala uniambii chochote, kwa sababu nachoangalia mimi ni kwamba as long as muziki wangu nimefikisha mtaani, kwa sababu point yangu napokuwa nyumbani kwangu naandika wimbo, cha kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa ambaye nakuwa na focus au namwangalia ni mtu wa mtaani ambaye ikiwezekana hata smartphone hana, hata tambo lenyewe ikiwezekana hana.
Au vipi?
Okay, sawa.
Yeah.
Pia tuangalie, nikikwambia safari hizi zimetoka album nyingi sana. Brother Mjeda, nikikwambia kwa kweli album bora ambao unaipa nafasi kwamba hii ni album bora, umeweza kusikiliza album ipi bora za wasanii wa ndani?
Ya nani yani, ya za nani? Wametoa kina nani?
Akina Harmonize, Alikiba.
Kwa nini mimi niwazungumzie wao wakati wao huwa wanizungumzie? Why should I? Umeshawahi kuuliza swali kuhusiana na mimi kitu chochote?
Lakini kuhusu album bora kwa kweli.
Basi next time waulize kwanza kuhusiana na mimi, wanizungumzie mimi na mimi nitawazungumzia. Why niwazungumzie wao waje kunizungumzia? Why should I? Inawezekana nimesikiliza lakini sitaki kusema kwamba nani albamu yake kali nani sio kali, kwa sababu sitaki kuwazungumzia tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pia sasa hivi kumekuwa na style, nakumbuka mbunge Babu Tale aliweza kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya watu kazi yao ni kuzungumzia watu, like zamani haikuwepo hii. Yaani kama mimi niko shabiki yako basi lazima nikuzungumzie. Hao watu ambao kwa lugha nyepesi wanaitwa machawa, unafikiri wamekuja kusababisha haya mabifu ambayo sasa hivi tunayo, like yamekosa mabifu ya mtu kwa mtu, sio tena muziki. Wamekuja kuchochea chochote?
This is life. Kila mtu aishi kwa nini? Kwa jinsi anavyoona yeye anastahili kuishi. Mimi siwezi kumzungumzia mtu yoyote kwamba huyu ni chawa sijui wa nani wa nani. Sio mchongo wangu, kwa sababu mimi na vitu vyangu tofauti. Sijawahi kuwa chawa wa mtu. Mimi sijawahi kuwa na chawa, nishawahi kuwa na watu ambao nawasaidia watu kibao au umeelewa? Lakini sijawahi kumuita chawa. Mimi nikiwa karibu na mtu na msupport na muona kama ndugu yangu, simpeleki au simuendeshi kama chawa. Kwa hawezi kuja kukaa akaongea udwanzi hapa kwenye media kwa sababu mimi simtreat vile, simuelekezi akakae kwenye media nizungumzie mimi amzungumzie mtu mwingine labda vibaya. No. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia mtu yote, sijui chawa wa nani wa nani, sitaki kwa sababu sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa. Ila nakuaga na washikaji zangu ambao nawapenda, nataka wao pia wafanikiwe, waende mbele kama mimi au ikiwezekana hata wanizidi.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa basi tukija hapa swali la mwisho kwako. Tumekuwa kuna hii style kwamba mtu fulani akifanya kitu fulani akikosea ama akifanya kwa kubwa, like tunakopea. Mbona Nigeria wako hivi na vile? Sometimes ni wasanii wenyewe. Hii kwa nini nafikiri Bongo tunaika kasumba kujicompare na Nigeria?
Niko bwana Nigeria hawakwepeki saizi. Hatuwezi kuwakwepa. Kwa sababu ndio wenye market ya saizi, ndio wamekuta market Afrika, na kama unavyoona wametoka kwenye market Afrika wameenda duniani kabisa, na wanafanya big things. Kwa hiyo lazima tuwawazie. Tusipowawaza sio kweli, kwa sababu ambacho hatutaki kufanya, yani ambacho labda naweza nikakumbusha watu hapo, I mean producers na artists pia, ni tusifanye mziki wao wale. Yani tuachane tu na mziki wao, wao waendelee na mziki wao, kwa sababu wao wenyewe walikuwa hawana sound. Sound yao walikuwa wanaunga unga. Kongo kidogo, wapi kidogo, wapi, lakini wamejipata hadi wamejipata. Wamejipata, wamekuwa na sound yao. Ikianza tu beat hapo unajua this is Nigerian. Kwa hiyo kama wao wamejipata, basi na sisi tupambane tuweze kujipata. Kwa sababu tusidanganyane kwamba saizi tukiimba kama wa Nigeria sisi ndio tutaweza kuwa kama wa Nigeria. Alafu hizi tu mbona wanaimba kawaida tu. Sema wamejipata na wamejua jinsi ya kumarket muziki wao, na tayari muziki wao umekuwa na alama kwamba ukianza tu hapa unajua kwamba bwana hii ni Nigeria. Hivyo tu mzee wangu. Kwa hiyo cha mwisho labda ni kwamba wamba ambao mnapenda muziki wetu, mnapenda tunachokifanya, msiogope kuweka chapaa kwenye muziki. Muziki saizi unachapaa kama watu mkiupeleka kwa jinsi inavyotakiwa. Yeah.
Oh, yeah. Tuzungumza da mwaka 2020 na 21 kwenye muziki wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Flava kwa upande wa brands tofauti na kipindi hiko.
Yeah.
Unazungumziaje upande wa brands kwa wasanii mwaka 2020 na 21?
Kwa ujumla sasa hivi unajua watu wanaelewa wanachokitaka ni nini, unanielewa? Naona watu wanapata deals na nini na nini. Ile inaleta moyo sana hata kwa mtu ambaye anaanza game, unamuona mtu ni brand ambassador wa kampuni fulani nini nini. Vitu kama vile ni muhimu sana, yani endorsement ni muhimu sana kwenye game kwa sababu ndio sehemu kuna chapaa yetu siku hizi. Kama unavyoona show zenyewe siku hizi zinakuwa za kuunga nini, unanielewa? Kwa hiyo chapaa iko kwenye, na pia wasisahau watu ambao wanapenda tunachokifanya kwamba sehemu pia ambao artist anapatia chapaa ni huko huko kwenye makustream ngoma na nini. Waache mambo ya kubanibani masidi kuweka mangoma ngoma kwenye masimu kwenye maflash, watu wa stream nini na vitu kama hivyo, au vipi bwana? Yeah. Eh bwana, Mwenyezi Mungu awabariki, na siku nyingi sana sijaongea na waandishi wa habari wengi wengi kama hivi, lakini tutaongea hapo siku za mbeleni.
Shukrani sana.
Tuombe Mungu mwaka upinduke, au vipi? Bless up eh.
Shukrani sana.
Ah, barikiweni sana. Shukrani.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sio mchongo wangu. Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Identify Alikiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza akasimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.